Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mkipata nafasi na ushauri mwingine naweza nikasema ukipata nafasi, let's say umeingia, umefika sehemu ama uko restaurant ama umesafiri, umekutana na mtu ambaye either unamjua ama amejiintroduce kama anafanya kazi fulani ama biashara fulani, na unahisi katika njia moja ama nyingine unaweza ukasaidika naye, ukafaidika naye. Jitahidi sana kujielezea, mfanye yule mtu ajue uwezo wako, hata kwenye story, yani jaribu kutumia ile fursa na kujaribu kumfanya yule mtu ajue wewe ni nani katika upande huo wa biashara, yani katika upande wa kwenye kufanya kazi. Hi Samir. Ah, so enjoy baby. Kwa hiyo yes, jaribu kumfanya mtu huyu ambaye either ni mfanyabiashara. Unajua katika maisha ya Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea opportunities katika sehemu mbalimbali na katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ukipata fursa jamani, msiichezee, kwa sababu kuna tu mtu unakutana na mtu, nilikutana na mtu fulani, yani akaanza kuhusu biashara, yani kashindwa tena kumjibu. Yani wewe kweli unakuwa kabisa unatafuta nafasi, Mwenyezi Mungu amekuletea nafasi hapo, and then unashindwa kutumia ile nafasi, unashindwa kutumia ile fursa kwenye kuelezea uwezo wako wa kazi, ambapo unajua kabisa pale kulikuwa kuna uwezekano wa wewe either ungeweza kupata kazi ama ungeweza kufaidika na kitu kingine. Kwa hiyo jamani, tusipende kuchezea bahati, kuchezea nafasi. Nafasi ikipatikana, ukipewa nafasi itumieni. Naona kuna watu wengi sana mnauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kuchukua nini, sijui nyimbo, nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni, and mimi mwenyewe nimeiona tu kwa Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona, na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo. And hata sikujua kama inanihusu. Kwa hiyo hata mpaka leo sijui kama inanihusu, lakini mimi nimeona tu vitu kama nyinyi mlivyoona hapo, na mimi nimeona hivyo hivyo na nikaviacha hivyo hivyo. Kwa hiyo sina maelezo kwa sababu naniuliza maswali ambayo mimi mwenyewe sina jibu la kujibu kwenye hilo swala. Ya, lakini ni mwanamke wa mtu jamani, na mshemeji yenu yani anaupiga mwingi. Wanaume. Okay, naomba niangalie request ya kuna nili ya kumkaribisha mtu, na nimkaribishe Bishai, namuona yuko hapa. Let me see. Kwanza ngoja nimchukue kwanza Angie mwingine. Kwenye hii live kuna maanji wengi. I think it's a love song. Napenda nyimbo ya Kifaransa inaitwa Avant Toi. Ndo Avant Toi. Napenda sana hiyo. Napenda nyimbo nyingine ya Levis inaitwa Mbanguti Te something. Napenda nyimbo nazozipenda majina yake ni magumu jamani. Napenda nyimbo ya Ayra Starr na Crayon inaitwa Ngozi. I think that's how you pronounce it. Napenda nyimbo ya Lana Del Rey inaitwa Radio. Mr. Teltigo tuongezee MB ila ile pale pale. Sawa, nitaongea hivyo. Napenda nyimbo ya Abby Chams ile nani ambayo pia kaimba na Marioo. Napenda nyimbo ya Whozu ile kwani sijui kweli siku hizi wachawi so wazee ile nimesahau jina lake. Naipenda. Yeah, si nimefika. Napenda nyimbo ya dada anaitwa Sofia, let me see, Sofia Carson inaitwa I Didn't Know, na nyingine inaitwa kaiba wewe Sofia inaitwa Come Back Home. That's what napenda. Kuna mtu anaweza mganga wako ni nani? Hello.
Okay, I have a friend. Her name is Mercy. She is currently in BBN, Big Brother Naija All Stars, and she's out for nominations this week. So please vote for my girl. Yeah, I don't want her to come back home. I want her to stay in the house and show them pepper. And kuna mtu anaweza hizi nywele zangu? Hapana jamani, nywele zangu sio hizi. Barbara anauliza if I've ever said or done something in public that I've later regretted. Kwenye Kiswahili ni kwamba kama nimewahi kusema kitu ama kufanya kitu publicly and then baadaye nikajutia. Hapana, sijawahi kusema kitu publicly nikajutia, kwa sababu huwa natumia sana akili. Kwa wadogo zangu wa kike kama ushauri, starehe zipo. This is what I can say, and this is not even kwa wadogo zangu wa kike, kwa vijana wenzangu, kwa mama wenzangu. Starehe zipo, starehe haziishi. Kama vilabu kila siku vinafunguliwa vipya, kama nyimbo kila siku wasanii wanatoa mpya, kama pombe sijui nini zinatokea mpya. So starehe zipo, hakuna uharaka kwenye starehe, yani hakuna uharaka kwenye starehe. Kwa hiyo you take your time, have your yani focus katika maisha yako, kwa sababu ukianza kufocus katika starehe kila siku, kuna vitu baadhi vitakupita na lakini starehe zipo, yani starehe ni kitu ambacho kipo na kitaendelea kuwepo, kilikuwepo enzi za mababu zetu huko mpaka leo hii. Kwa hiyo you know. I'm trying to view request hapa zinanipa shida, sijui kwa nini. I'm trying, guys.